Haki and justice. God walks, God is spirit. Mungu ni roho, kwa hivyo ana walk kwa dimension ya justice, haki na righteousness, sema utakatifu. Bwana asifiwe. Sisi wanadamu, sisi viumbe tulioumbwa, tuna walk on the dimension of space and time. Nafasi ambapo tumekaa ni nafasi na wakati. Kwa hivyo ni sharti tuzingatie nini? Bwana asifiwe. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu Mkristo ni nani? Mkristo ni nani? Bwana asifiwe. Mkristo ni nani? Na hili jina Mkristo lilianzia wapi? Chimbuko lake ni wapi? Na leo tutapata kujua Mkristo ni mtu aina gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa twende moja kwa moja pamoja, bila sitaki kuacha hata mmoja nyuma. Wakati mtu anaweza kukwambia, kupea description, ako na madoadoa, anaishi mwituni, anakula nyama, anapenda kupanda miti, ni mnyama gani? Correct. Leopard. Ukiambiwa ako na pua refu, ako na pembe mbili, amenona saa zote, anatembea polepole, anakaa mwituni, ni nani? Ndovu. Bwana asifiwe. Ukiambiwa kule nyumbani ako na macho makubwa, anakula nyama, sana sana anakaa jikoni, Niki ni nani huyo? Anakaa jikoni huyo mbwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipewa features, characteristics, tabia za kitu fulani bila kutajiwa, utajua hiki ni nini? Kinaashiria nani, si kweli? Bwana asifiwe. Nikisema katikati yetu ni mweupe, ni mwanaume, anapenda kuoga sana, ni nani huyo? Correct. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ako na tabia zake, si ndio? Kwa hivyo hata Mkristo ndio aitwe Mkristo, ni wanadamu wote, lakini ndio aitwe Mkristo lazima akuwe na tabia fulani. Bwana asifiwe. Na Ukristo ulianzia wapi? Ukisoma kitabu cha Warumi, lakini sio somo lenyewe la leo. Warumi 10 mstari wa 17. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Nataka tushike hapo neno la Mungu, neno la Mungu. Imani, Mkristo ni Mkristo kwa sababu ya imani. Imani kwa nini? Nataka tusome Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 11 mstari wa 28. Ndio tujue hili jina Mkristo. Ndio tukianza kuongea kuhusu imani na Mkristo vinapatana wapi? Matendo ya Mitume 11 mstari wa 27, 28 hivi. Nitasoma. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia. Pole, naona ni Matendo ya Mitume 26, hii ni 28, 26. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antioki. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antioki. Hapa kanisa la Antioki lilihamisha kila kitu kutoka Yerusalemu. Pale mwanzo kulikuwa ni masinagogi. Waisraeli walikuwa na Wayahudi walikuwa wanafanya ushirika wao, makusanyiko lao la kiroho wapi? Yerusalemu, kwa masinagogi tofauti tofauti. Lakini hapa kanisa lina, Bwana asifiwe. Kanisa la kwanza lilianza Antioch. Na hapo tunaona wale ambao tunaambia the first believers waliitwa Christians at Antioch. But wao ndio waitwa Wakristo, they were believers in something. Walibelieve in nini? Walibelieve lile neno ambalo Kristo aliwahubiri.
Asifiwe. Ni lile neno ambalo Kristo aliwahubiria, waliamini kwa hili neno ni kweli na wakakuwa mashahidi, kwa sababu waliona matendo makuu ya Mungu, waliona zile ishara, waliona hii injili ni tofauti na ile yetu. Ile yetu haina matunda, ile yetu haina uponyaji. Nyakati hizo ilikuwa uponyaji umewekwa kwa sehemu sehemu. Kuna mahali kuna maji, lazima malaika aje mara moja kwa mwaka ayazungushe yale maji, alafu mtu mmoja peke yake, one person at a time, ndio aruke pale. Akiingia huyo wa kwanza, wale wengine mpaka next year. They were used to this, or they were prophets. Only the prophet. Mpaka utafute nabii wa Mungu akuombee ndio upone. Lakini Kristo alipokuja kati ya haya mambo, alikuwa anahubiria mtu na huyo mtu anapona. Ikaleta mwamko mpya. Bwana asifiwe. Ikaleta mabadiliko kwa ile imani ya mwanzo. Na hii imani ndio ambayo Mtume Paulo hapa akiandikia Warumi kuwa hii imani inakuja kwa kuamini na kuamini hili neno. Hili neno ni Injili. Hii Injili ambayo tunahubiri mpaka leo ni Injili ya kweli na ni Injili ya nguvu. Bwana asifiwe. Na hii imani inapoingia, imani ni nini? Kizungu imani inaitwa faith, si ndio? But faith for any relationship, mahusiano yote ili yapate kuwa na kuzaa matunda na kujengwa, sharti watu waaminie, si ndio? It is faith. And this faith is what we call in a secular language, it is trust. Sawa sawa? It is what? Trust. Now, we have a challenge nowadays. Tuko na shida kubwa sana kwa mahusiano yetu ya siku hizi. Kwa nini? There is no trust. Tunakuwa kwa mahusiano ambayo hatuaminia. Naoa mke kwa sababu ni mrembo, nimemwamini? Japo nikioa mtu kwa sababu ni mrembo, nimemwamini? Kwa hivyo hatuwezi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa hayo mahusiano hakuna nini? Trust. Mahusiano mengi sana siku hizi yamekuwa si ya kuaminiana. Kwa hivyo hata kuwa na upendo si upendo, ni mfanano tu wa upendo. There is no true love, because true love comes from a point of knowledge and trusting this person. Mimi leo siwezi kusema namjua Yesu, nampenda Yesu. Imani ya leo ambayo tuko nayo ni ya uongo kivipi? Kwa sababu we only believe, nikiamini Kristo, kama ni mgonjwa sharti nipone saa hiyo, bila kumjua nani? Kristo. The same way tunafanyiana kwa harusi siku hizi kwa ndoa zetu. Tunamwoa huyu mtu mostly towards women. Girls wa siku hizi wanasema mimi nitaolewa, asitaolewa na maskini. Ah, mimi sitaki kuolewa niteseke. Anataka mahali ready made. I'm trying to bring us to this fake faith. Inakaa ni imani lakini ni uongo. Tunaelewana? Ni mbuzi amewekwa madoadoa. Akipewa description, nimemuona alikuwa na madoadoa. Anatembea. Lakini hukuona hakuwa na kucha, alikuwa na kwato. Hukumuona anakula nyama. Kwa hivyo ukipewa description kidogo utadhania ni chui. Kumbe in reality ni mbuzi. Hivyo ndio imani yetu imekuwa. Tunampenda Mungu kwa sababu tunataka kuponywa. Ukiponywa umepotea. Tunaelewana? But hizi tabia zimeanza mahali. Hivi ndio tumekuwa tukifanyiana sisi kwa sisi. Hii tabia na huu upuzi tumekuwa tukifanyiana sisi binadamu, tumekuwa tukifanyia ndugu zetu. Asipo ukimpigia simu hajakusaidia pesa, ashakuwa adui yako. Unaona hiyo? Kama Bukko ambaye ukimpigia Bukko simu, brother Bukko, nisikopeshe, amekuwa akikopesha, ile siku Bukko atakosa. Utamgeuka, atakuwa ni nini? Utasahau ile yote. Hao ni watu ambao imani yao haipo. Hivyo tunamfanyia Yesu leo. Ndio maana kanisa, unaona kanisa ikianza changa, watu hawataki kuja kanisa changa. Kwa nini? Wanataka mahali ambapo kumejengwa ready made. Bwana asifiwe. Haya mambo si mageni.
Chini, anataka kununua biashara yenye imejengwa tayari. Ikifika kwa mahesabu ataporomoka na kishindo kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu bado kwa mahesabu haja gain experience. Bwana asifiwe. Haya mambo ni mageni kweli? Haya mambo tunaishi nayo kila siku. Tunakataa kuanza mwanzo mdogo. A humble beginning, we refuse, we detest humble beginning. But I'm telling you today, with the authority of God, for you to be somewhere in the future, lazima you start small. Mwambie mwenzako, you must start small. Kubali mwanzo mdogo. Mwambie mwenzako, kubali mwanzo mdogo. Tujifunze na hii miti tunaona nje. Inakuwa ni mbegu ndogo, lakini with time inakuwa mti mkubwa. Wewe unataka leo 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 uwe big time. Haiwezekani. Kwa sababu leo leo utakuwa leo na utaangamia kesho haitafika. Usiku wa leo huu utaangamia. Bwana asifiwe. Je, imani yetu ni hii ya mfano ya uongo? Hizi tabia ndio maana hakuna kitu kitakachokuwa. Tuko tunahangaika hapa, unatoroka unaenda hapa. Mimi si tunaamini hatufai kuteseka. Umeamini wewe kwa sababu umemkiri Yesu, hakufai kuwa na any pain. Who lied to you? Hii Biblia imekuwa recorded. Wacha niwaambie, hii Biblia imekuwa recorded every moment ambayo Roho Mtakatifu alishuhudia jambo fulani. Mfano mzuri ni kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, yule mwanamke pale anaitwa Hana. Haikuwa mara yake ya kwanza kwenda kuomba pale hekaluni. Bwana asifiwe. Alikuwa anakuja kila mwaka akiomba, lakini ile miaka mingine Biblia haizingatii, lakini alikuwa akiomba bila majibu yoyote. Lakini je, alisimama kuomba? Aliweza kuomba? Kabla tena kwa neno la leo, nataka uangalie. Kwa hivyo mara nyingine, saa zingine ni rahisi useme, hey, mbona hatukui? Mbona tuongezeki? Nikawa tumelaaniwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio lugha, lakini hiyo lugha ni imani yako hafifu inaongea. Kila mwanadamu anaongea kulingana na imani yake. Tulikuwa tunagawa neno pale nyumbani juzi na mama pastor na apostle. Tukakubaliana tuwe kuelewa kuwa kila mwanadamu anazungumza, anahubiri neno kulingana na imani yake, ile imani aliyopokea. Na anayejua kuhubiri hili neno vizuri kwa ukubwa wote ni Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna mtu hawezi kuhubiri neno la kuhusu ufufuo wa Lazaro. Kwa nini? Haamini mtu anaweza kufufuka baada ya siku 4. Hiyo ni kati ya imani yake. Bwana asifiwe. Kwa mimi na wewe leo, kitabu cha Zaburi mlango wa 23 mstari wa 5, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Huyo mtu akipita kwa bonde la uvuli wa mauti alilaaniwa? Nilijibuni hiyo, alilaaniwa? Ile maisha alilaaniwa? Alifanya dhambi? Ni sehemu ya maisha. Ni kama mtu aseme mimi nimeokoka leo, kuanzia leo hakutakuwa na giza, itakuwa ni mchana mpaka kufa kwangu. Inawezekana? Usiku utafika, lakini kuna tumaini kesho kutakuwa mchana. Hiyo ndio maisha ya imani. Lakini ikiwa tunasema imani yetu ni ile the functioning faith peke yake, without trial and temptation, that faith will not grow. Bwana asifiwe. Wanasayansi wakitaka kujua umri wa hii miti, miti mizee sana hapa Afrika, inapatikana kule Central Africa, kule DRC. Unapata mti mkubwa, mviringo wake ni nusu ya hii nyumba. Unakatwa, kunakuwa na rings. Sawa sawa. Those rings unakuta kuna alama. Zile alama ndio ziwe. Kunakuwa na mioto, kunakuwa na hali ngumu ya weather change. So ina create. So those rings wanahesabu, wanajua huu mti tumeukata, umeishi miaka 3000. Kulingana na rings. Na hizo rings hazikuji bure, zinakuja through endurance. Kulikuwa na disaster, kulikuwa na moto ukachoma, Ule mti ukaacha ukabaki na alama. Ile alama itakuwa sehemu ya ule mti, itakuwa ushuhuda wa miaka ijayo. Mimi na wewe ni sharti tupitie hizo hizo njia. Bwana asifiwe. Ama hutakuwa na ring. Na mti ambao hauna ring ni mti ambao umekufa kitambo. Mti ambao hauku. Kwa hivyo sharti uwe na alama. Majemedari wetu wa vita. Ukiona jemedari ako na baby face kama amezaliwa leo, jua huyo ni wa ofisi. Lakini utakuta kuna makovu fulani kwa miili yao. Hii ni nini? Ah, hii ni risasi ilinigwaruza. Ni nini? Lakini ukimwona hapa ako decorated kwa sababu kuna vita amepigana na akafanya nini? Akashinda. Sisi Wakristo leo imani yetu ni ile ya kuwa kama mfano. Kwa nitakuja kwa ile kanisa His Majesty leo niombewe, nipone, nitoroke. Niende nikae kule tena, pepo aje anigonge, nikuje tena niombewe, nitoroke. Hiyo imani itakuwa? Hao ndio wale watu tulifika mahali tukasema tutakataa kuombea sasa. Tunakataa kuombea kwa nini? Kwa sababu tunapokaa kwa kikao, hekima ya Mungu inatuambia nini? Kumpa mtu unabii. Kabla sijaingia kwa neno, maana neno litaenda kwa tabia za Mkristo ni fupi sana. Wakati unasikia mtu ni nabii, wakati unasikia mtu ni mtume, evangelist, ni pastor, ni mwalimu, hao wote kuna jambo moja lazima wafanye: kufundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati nabii anatoa unabii bila kufundisha neno la Mungu, huyo ni mganga. Tumesoma asubuhi. Ilikuwa ni Numbers chapter 22, si ndio? Tumeona pale yule Balaam anapewa nini? Ujira wa uganga, si ndio? He was speaking, kweli macho yake yamefunguliwa, lakini kama humhubirii huyu mtu kumfikishe kwa Mungu. Na Warumi 10 mstari wa 7 inasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Huu unabii wako ni bure, haumsaidii mtu. Bwana asifiwe. Ni sharti tujengwe, tufundishwe neno la Mungu kwanza. Hata wakati tunaombea mtu kwa uponyaji hapa, jambo la kwanza tunaweka chini kwa viti, tunakaa chini, tunamfundisha nini? Neno la Mungu. Jambo la kwanza, upendo wa Mungu. Jambo la pili, uko na kazi lazima ufanye, kwa sababu ni uhusiano, ni safari. Sio in the name of Jesus pokea uponyaji tosha. Hapana. Bwana asifiwe. Damu ilimwagika kukuleta wewe kwake, kuanza uhusiano. Na huu uhusiano unaweza kwa imani. Safari imeanza. Umepokea Kristo, umesikia neno, ukaamini. Unapoamini umekuwa nani? A believer. Kiswahili believer anaitwaje? Umekuwa muamini, si ndio? Ushakuwa muamini, unaitwa Mkristo. Biblia hapa inasema Matendo ya Mitume 11:26 inasema nini? Ushaitwa nani? Mkristo. Kwa nini? Kwa sababu sasa unatarajiwa tabia zako, miondoko yako ifanane na nani? Ifanane na yeye Kristo. Kwa hivyo ningependa tuende somo la pili. Somo la pili, Warumi 12 mstari wa 9. Hizi tabia za huyu muumini ni gani? Ni mtu aina gani? Tukijua kuwa Mkristo ni uhusiano, si ndio? Tumejua, tumeelewana kuwa ukitajiwa tabia za kiumbe fulani utapata kujua pale mwisho ukishapewa tabia zake, si ndio? Ni mlafi, ana meno makubwa na miguu mifupi ya nyuma. Ni fisi, si ndio? Ashajulikana ni fisi huyo. Ama umeona fisi hapa, ameletwa hapa, lakini kule aliko tunamjua kwa tabia zake. Tuende tuanze na mstari wa 9. Romans 12 verse 9.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukueni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la undugu, mpendane ndugu kwa ndugu, kwa heshima mkawatangulize wenzenu, kwa bidii, si walegevu, Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Kidogo, simama kidogo. Pendo lisio na nini?
Na unafiki.
Pendo, love must be sincere. Mwambie mwenzako love. Mwambie love must be sincere.
Sincere.
Unajua kwa nini imeanza na upendo? Upendo ndio yeye Kristo. Upendo ndio yeye Yesu mwenyewe. Vile yeye mwenyewe hakuwa na unafiki, akajitoa mzima mzima hadi kifo na mauti. Hivyo hivyo wewe kama unampenda mwenzako, wewe Mkristo, tabia zako unafaa kujulikana nini? Upendo usio na unafiki. Unafiki ni nini? Unafiki ni wakati mimi na wewe tunatembea pamoja, tumependana, lakini napokuonyesha mgongo unaniongea ubaya. Kama sipo, nikiwapo ushuhuda wangu kwako ni mzuri, nisipokuwa ushuhuda wako wangu unageuka. Huo ni unafiki. Endelea mbele kidogo. Baada ya hapo, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Hate what is evil. Chukia maovu. Hate sin. Bwana asifiwe. Chochote ambacho kinakaa dhambi, wachana nacho. Kama kuna kitu Mungu anachukia, si mwenye dhambi, ni dhambi yenyewe. Bwana asifiwe. Chukieni dhambi. Ukichukia dhambi, wewe ni wa Mungu. Kwa upendo na udugu pendaneni ninyi kwa ninyi. Hapa Biblia haijasema upendo peke yake, imesema upendo wa udugu, brotherly love. Do you know why? Siku hizi kuna upendo mwingine tofauti. Siku hizi kuna upendo unaitwa mapenzi. Huo si upendo. Maana kuna wengine ndani ya Bwana asifiwe. Iko na wengine ndani ya, iko na uzinzi ndani yake, iko na uasherati ndani yake. Biblia hapa imesema upendo wa undugu, brotherly affection, brotherly love. Hii ni upendo usio na matarajio. Humpendi mtu, unakuta watu wanataka kuja kanisani kwa sababu wameona nikienda hapa nitapata connection, nikienda kanisani nitakutana na rafiki yangu fulani atanipea kazi. Hiyo unaona kumpenda yule mtu kwa sababu kuna matarajio fulani. Huo si upendo wa kweli. Bwana asifiwe. Leo mimi na wewe tukimpenda Yesu ili atubariki, tuwe na pesa, tuwe na mali mengi, asipotubariki, akichelewa, huu uhusiano utabaki? Imani yetu itasimama? Itaanguka. Kwa sababu upendo wetu kwake si wa kweli. Wakati unampenda mtu, unampenda kwa hali zote, awe maskini, awe nini, awe tajiri. Mfano mzuri utaona wa apostol na mama pastor. Kuna wakati apostol alikuwa na miguu, si ndio? Si ni kweli? Na sasa huo upendo bado upo ama haupo? Kama ingekuwa ni wa kigezo kingine, ingekuwa ni nafasi ya kuvunjika. Tujifunze mambo haya. Bwana asifiwe. Tukijifunza haya mambo hayako mbali. Hii mifano iko baina yetu, within ourselves. It's up to us tufungue macho yetu and to learn something, to gain strength. Kama mwanadamu anaweza kubaki na mwenzake kwa upendo wa kweli, je, kati ya mimi na huyu Kristo wa milele iko namna gani? Akichelewa nitatoroka. Kuna watu ambao wameolewa na wapenzi wawili, na wakati mpenzi wako ameenda mission, hata wiki haishi, ashahama hiyo nyumba. Hana uvumilivu. Yeye aliamini tutakuwa pamoja tu bila kufikiria kuna wakati hatakuwa. Tupendane bila kuwa na matarajio, love without expectation. That is unconditional love. Bwana asifiwe. Kumbuka pale mwanzo Kristo tulikuwa maadui zake, Na hatukuwa na faida yote kwake. Lakini vivyo hivyo Kristo akaja. Hatukuwa na faida yote kwa Mungu. Tulikuwa tunamtusi usiku kucha. Na yeye mwenye nguvu zote hakutumia nguvu zake, akaamua kuleta rehema. Bwana asifiwe. Leo mimi na wewe, huo huo upendo wa Mungu unatutuma kwa adui zetu. Tuwaonyeshe nini? Rehema, upendo. Tuendelee. Hizi ni itikadi, ni tabia za Mkristo. Tukimaliza hapa, nataka ujiweke kwa kioo. Mimi niko wapi? Mimi na Yesu na neno lake niko ni wapi na wapi? Mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Huu ni mstari wa 10. Mkitanguliza wenzenu. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 4 inasema hivyo hivyo, usitangulize wewe. Hii tabia utaijua sana wakati kuna sherehe, watu wanapigana kule jikoni, kila mtu na sahani yake. Nimesikia kwanza tabia iko sana Eldoret, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Hapo ndio utajua imani ya huyo mtu. Ikiwa imani yangu ni tumbo langu, basi shetani ashanishinda tayari. Bwana asifiwe. Kwa sababu ataweka sahani ya vile chakula na atakupata. Lakini ikikuwa mimi natanguliza wenzangu, mimi nafuata nyuma, Kristo atashughulikia yangu. Bwana asifiwe. 11, kwa bidii si ulegevu. Hapa kuna kwa bidii, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Huu mlango wa 11 inaongea in everything that you are doing, put more effort. Usionyeshe unyonge, usionyeshe udhaifu. Mara nyingi, especially in business fraternity, sisi Wakristo tunaomba, lakini wakati tunaweka hatua zetu, juhudi zetu, we don't come out clear. Tunakuja na unyonge, tunaonyesha udhaifu, as if hii imani tumepewa ni aina ya ulemavu. Imani yetu si ulemavu. Bwana asifiwe. Imani yetu si nini? Si ulemavu. Imani yetu ni nguvu. Soma Wakorintho 1 mstari wa 4 na 20. Hii imani yetu, hii injili ndio nihubiri ni ya nguvu, si ya maneno matupu. Kwa hivyo wakati unakuwa na unyonge wako, alafu unaenda kule nje kuanza biashara na unyonge, unaonyesha unyonge, unaonyesha uvivu, unakosa kuzaa matunda, biashara inaanguka, alafu unamletea Kristo, unakuwa unakosea. Hili neno la leo ni lako. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali mkidumu. Kwa tumaini, in hope, rejoice in pain and patience. Wakati mambo ni magumu, the Bible is telling us today, it's time to rejoice. Praise God. Wakati mambo yanakaa magumu, when things seem tough, it's not time to complain. Wakati umeugua, wewe ambao unamjua Kristo, wewe ambao una uhusiano na Kristo, sisemi uhusiano tu, uhusiano mwema na Kristo, unapougua, iwe kansa, iwe TB, iwe nini, bora unajua uhusiano wako na Kristo uko sambamba. Si wakati wa kulia, si wakati wa kunung'unika, si wakati wa kunyoosha vidole, si wakati wa kusema jirani yangu amenilaani. Hapana, ni wakati wa kurejoice. Why? Because it is an act of faith. We were sharing that yesterday with Mama Pastor about faith. We are limiting faith to prayer alone. Siku hizi ili neno imani unaliona tu kwa kuomba na kufunga na kwenda mlimani. Imani si mambo haya peke yake. Bwana asifiwe. Imani ni kwa matendo. Katika hali zako ngumu, mwamini Kristo, mwamini Mungu.
Kuwa anaweza. Kabla hujaenda kupanda kule mlimani, hapana nungunika. We are reading the book of Numbers. Ona Numbers chapter 16. Wakimnungunikia Mungu, naye akafanya nini? He punished them. Why? Anasema mmenidharau. Kati yale maji ya Meriba, alimwambia Musa na Haruni, nyinyi mmeshindwa kunitetea mbele ya watu, mmenipresent vibaya, mmekosa imani kwangu na mimi. When you are going through hardship, it is your time to prove your faith in God. Bwana asifiwe. Sio kuja kuomba tu in the name of Jesus, be healed, unapona, that's it. That is not faith, the entire thing about faith. Faith is much deeper than that. Hiyo inakuwa to the tip of the iceberg. But the real thing is underground. Bwana asifiwe. Faith si ya Jumapili peke yake. Kuna mengi yanapita. Ndio kisu kio kinakata, huwa kinafanywa nini? Oscar. Ndio kisu ama panga ikate, huwa inafanywa nini?
Wananoa.
Inanolewa. Inanolewa na nini? Na mbao. Inanolewa na nini? Na chuma kigumu kuliko hiyo, sio? Si ndio? Kwa hivyo mimi Bukko kama niko na 1000 kwa mfuko, alafu niko na deni ya 300, is that a challenge? Niko na balance ya 700, si ndio? Lakini kama niko na 1000 na nadaiwa 10,000, that's a challenge. Si ndio? That's a mountain before me. Si ndio? That is how it is. Mimi na wewe ni kama hicho kifaa, kila wakati utakata mpaka utaanza kuwa butu. Ukate tena. Lazima kuwe na chuma kigumu. Na hii chuma kigumu, wacha niwaambie, haya magonjwa, sickness and disease, they are agents of God. Tuelewane? In the spirit world, sickness and disease, they are not demons. They are what? Jeshi la mbinguni, ni sehemu ya jeshi la mbinguni. Plague. Unakumbuka wakati Daudi alimkosea Mungu kwa kuhesabu jeshi lake? Mungu akamwambia achague mambo matatu. Ikawa Mungu ameruhusia plague, inaitwa Kiswahili tauni, ikaua watu. Wakati alifika kwa ile pale mahali pa kushaga ule unga, akamwona Mungu akamwambia yule malaika, stop, enough. Nani alikuwa anaachilia tauni? Malaika wa Mungu. Haya mambo yote ndio hicho chuma kigumu cha kunoa wewe na mimi, ili tuzidi kukata. Bwana asifiwe. Na tutakata na nini? Tutakata na nini? Soma Waefeso 6:16. Upanga ambao tuko nao unanolewa ni neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Without the word of God in our heart, we cannot cut. We cannot prove our faith. Our faith will not be efficient. It will be without results. Kwa hivyo mimi na wewe nataka tuelewane leo. Kama una mambo mengine utasahau, kumbuka hii. That challenge in your house ni rafiki yako. If you have a friend mwenye anakusaidia to grow, to be the person God wants you to be, it is that challenge in your life. Without that challenge, utamsahau Mungu. Bwana asifiwe. Without that challenge, utamsahau Mungu. One of the revelation about the church is kutakuwa na storms hapa na hapa. We were praying and fasting, and the Lord said, no, I will not remove the storm. Tukajadiliana, wana kwanza akasema tuombe hii storm itoke. Tukaona kanisa bado linajengwa, lakini it is the middle of storm. Praise God. What was written in the Bible about the apostles? Petro, Paul. Kuna mahali iliandikwa walikaa wakula mchele. Kuna mahali alisema Petro alicheka sana. Iko. Kwa nini? Kulikuwa na such cases, lakini si muhimu kwangu na wewe. Tunaelewana? Utasikia tu mahali kwanza kuna mji unaitwa Listra. Paulo ameenda pale, amehubiri Injili na wakaponya mlemavu fulani akasimama. Wakaona wote, ilikuwa ni Paulo na huyu Sila. Sila alikuwa nabii. Na wakati yule mlemavu ameamshwa, ameanza kutembea, wale watu wakasema, oh, oneni miungu wametutembelea, these are gods. Wakaanza kushangilia. Wale wakararua nguo zao wakasema, hapana, sisi ni binadamu kama nyinyi. Wakaanza kuwaelezea. Siku ya pili, the same community, siku ya pili Wayahudi wakaingia kati ya wale watu, wakawaambia, unaona hawa watu wanaleta heresy. Unajua heresy? Hilo jina linatumiwa sana leo. Wakati unasikia mtu anasema huyu mtu anahubiri heresy, don't be bothered about the one preaching. Be more bothered by the one mentioning the word heresy. Wakati mwingine anasema ule anahubiri mambo ambayo sio, chunguza kwanza huyu mwenye anasema hivi, the accuser. Who is saying, who is accusing? Because we have only one accuser. Who is our accuser? Bwana asifiwe. We have not been given authority to accuse anyone. Servants of God, tumetumwa kuhubiri Injili. Hubiri. Anapoingia hapa kama si wa Mungu, Roho wa Mungu atamkemea. Mnakumbuka Anania na Safira? Walikemewa na nani? Kama ungekuwa na yale matokeo yalitokea, ingekuwa ni Petro amekemea peke yake. Lakini Roho wa Mungu aliwakemea. Hii injili si ya Erastus Bukko. Hii injili si ya His Majesty. Hii injili ni ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na haijaanza na sisi, imeanza na Kristo mwenyewe. Sisi tumekuja kuendeleza. Sisi tumepewa tu nafasi ya kuendeleza, lakini ina mwenyewe na mwenyewe ataitetea. Lakini ikiwa ni Bukko anaitetea, na Bukko tunajua hataishi milele. Kuna siku ataaga, atapumzika, si ndio? Akiaga naye ataitetea injili, si atakufa naye? Ndio maana hubiri ile sehemu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati we have to be very careful while administering the gospel. Je, am I presenting it the same way Christ did? Je, katika moyo wangu kuna upendo? Je, wakati nahubiria watu kuhusu kupendana, mimi kwangu upendo uko ndani yangu, majibu yangu namna gani? Kwa sababu imani yetu, imani haiko nje, imani iko ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Galatia 5:14. Kila wakati kuna vita ndani yetu, ya yule mtu wa ndani na yule mtu wa nje. Hapo ndio imani iko. Imani inajulikana wakati unapitia hali ngumu. What is your behavior? What is your attitude towards God? Unaweza kumnyoshea Mungu vidole? Hapo ndio utajua hii imani yako hii. Ningependa tusome tukiendelea hapo hapo, lakini nataka tusome kitabu cha Petro pili 1:7. Hii ni Petro pili. Second Peter 1 verse 7. Kama si 1 tu, tuangalie Peter. I think it should be First Peter. Ili kwamba First Peter 1 verse 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamana kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Hapa Petro anasema, kitabu cha Petro kwa waraka wake wa kwanza 1 mstari wa 7, unapitia haya mambo magumu, kujaribiwa imani yako, the genuineness of your faith, which is more precious than gold and silver, Which is tested by fire to be made pure and to bring honor. Kwa hivyo if your faith haipitii test, tutaitilia shaka. Bwana asifiwe. Kama imani yako umeokoka tu, mambo imekuwa nywele, tuna haki ya kuitilia shaka imani hiyo, kwa sababu imani hiyo haijajaribiwa. Yesu Kristo Bwana wetu ambaye ni mwana wa Mungu, kabla hajapewa yale mamlaka na zile nguvu za Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38, tunaona kwa Mathayo mlango wa 4 alipitia kule nyikani, kule jangwani, akafanya nini? Akajaribiwa. Ama alijaribiwa. Baada ya kujaribiwa ndipo akaja kwetu kwa nguvu, akapewa ile mamlaka, akachagua wale 12. Baada ya imani yake kujaribiwa, alipojaribiwa na akashinda majaribu, ndipo neema ikaja kwake. Kwa hivyo mimi na wewe leo, ikiwa imani yako, ikiwa umemkiri Kristo, ukiwa na matarajio kuwa kesho kesho tu nitakuwa na haya na haya, safari sio hivyo. Safari bado. Bwana asifiwe. Safari bado kwako. Ni sharti upitie kwa bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti langu haiwezi kuwa sawa na yako, ni tofauti. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Anaachilia majaribu yaje kwetu, lakini si kwa kiwango cha kutuangusha, kutuangamiza. Anatengeneza nini? Anatengeneza njia ya kutokea. Kuna wimbo unasema, wajua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Je, kama huko Mungu anatengeneza njia? Mama Meti, kama umekufa Mungu anatengeneza njia? Red Sea ingefunguka peke yake bila wana wa Israeli? Meaning ingewezekana. Uwepo wao pale, God was aware kuna watu kama kuna watu kama hao hawana njia kwa mahali fulani. Kwa hivyo mimi na wewe kwa umaskini wetu, Bwana anajua. Bwana asifiwe. Wakati hali zetu zimechelewa, wakati tunaomba bila majibu, anajua, na kuna siku atashuhudia, na hiyo siku atashuhudia ndio utakuja kushuhudia hapa. Bwana asifiwe. Siku yako iko yaja, siku yako yaja. Don't lose hope. Don't lose hope. Nikwambia mfano, napenda kupea mfano wa kina mama. Wakati mama anabeba ujauzito alafu natoka, atalia, si ni kweli? Oscar, you okay?
Yes. Yes.
Kwa mfano. Now, wakati mama mjamzito amebeba ujauzito alafu ameukosa, umetoka, atafanya nini? Atalia, si ndio? Hata wengine watalaumu wengine, watalaumu shetani, watalaumu nimelaniwa, nimerogwa, si ndio? Ubinadamu huo. Lakini baada ya hapo ataishi hivyo akilia, atajaribu tena, atajaribu tena, si ndio? Atabeba ujauzito ama atakataa? Atakataa. Sasa kuanzia leo mimi sibebi ujauzito tena. Sisi siku hizi tunafanya hivyo, kwa sababu nimejaribu hili jambo limeshindikana, sijaribu tena. Utabeba watoto, nyumba kama itakuwa na furaha. Ni sharti ujaribu tena with the hope kwa this time it will be successful. Swala la imani ni kujaribu tena. Bwana asifiwe. Unapoanguka simama tena. Hiyo ndio imani yetu. Imani ambayo Kristo ametufundisha sio imani ya kuwa hakuna ugonjwa, hapana. Bila wale watu waliopagawa, tungejua kwa Kristo kuna uwezekano wa kutoa mapepo. Kwa hivyo watu wa kupagawa mpaka leo Wagonjwa, kama kuna ugonjwa tungejua kuna nguvu za uponyaji. Kwa hivyo hali hizi ziko kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujitie moyo. Kama kuna hali ambayo inakusumbua, ningependa kuachia hili somo la Wakorintho wa pili mstari wa 12. Paulo mwenyewe akisema niko na mwiba ndani yangu, nikajaribu kumwomba Mungu niondolee huu. Bwana akamwambia nini? Neema yangu inatosha. Kila mtu ako na mwiba fulani umewekwa ndani yako. Lakini huu mwiba si zile sarakasi zinaletwa na dhambi zako. Bwana asifiwe. Huu mwiba uko kwa wale ambao njia zao na Kristo wamezihakikisha. Wanapokuja kuomba mbele za Mungu, dhamira yao, their conscience does not speak against them. Their conscience does not condemn them. Mimi Erastus Bukko nikikuja kuomba hapa na dhamira yangu inaniambia Bukko, hapana, you are not right with God. Chochote nitakachoomba sitapokea. Kwa nini? My conscience has already condemned me. If my conscience imeni condemn, then God is greater than my conscience. Lakini wakati nakuja mbele za Mungu with a clean heart, a pure heart with pure intentions, with faith, God will hear my prayer. Bwana asifiwe. Na anaposikia maombi yangu, anaweza kufanya ama ananitia nguvu ningoje. Bwana asifiwe. Akinisaidia kujenga ushuhuda mkubwa zaidi. Kwa hivyo wakati napokea hapo ni asante Bwana. Lakini wakati unachelewa inamaanisha ushuhuda ni mkubwa zaidi. The testimony, the miracle, the breakthrough that is about to come will be greater. Bwana asifiwe. Bwana, mtu amepokea mimba leo. Bwana, nataka mtoto leo. Ikitoka leo itakuwa mtoto? Lazima angojee mpaka ifike miezi ngapi? Miezi 10 ama miezi ngapi? Mpaka ifike miezi yake. Kwa hivyo when with patience and waiting upon God's time, God's time is the best. Bwana asifiwe. Be patient. Hold on. Hold on. Do not listen to masikio yako na macho yako ile inaona. Hapana. We are dealing na Mungu asiyeonekana. Tuna deal na Mungu anayeweza yote. Na yeye ametupa upendo wake. Kwa hivyo sisi tumwamini yeye. Bwana asifiwe. Maana tukumbuke wakati tulikuwa adui zake alitupa mwana. Kwa hivyo ningependa tusimame. Ningependa tusimame. Baba, tunasema ni asante kwa nafasi hii. Asante kwa hii siku ya leo. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Roho wa Mungu, tunakuomba utawale Bwana. Katika mioyo yetu Bwana, sisi ni wanyonge. Sisi ni maskini, hatuna chetu. Lakini Bwana, hatujui Mungu mwingine. Hatuna kimbilio lingine, hatuna mwokozi mwingine, hatuna tegemeo lingine Bwana. Tegemeo letu ni wewe. Kwa hivyo Bwana, ingie katika mioyo yetu Bwana. Roho wako aingie akasafishe kila uchafu ulio ndani yetu. Ee Bwana, ukatuondolee leo Bwana. Wacha damu ya mwanao Yesu Kristo ikatufae siku ya leo Bwana. Tunaomba hii wiki Bwana ikawe wiki ya shuhuda Bwana. Kama wale ambao umewaponya, tunasema ni asante. Tunaomba leo Bwana uingie kila moyo wa kila mmoja wetu mahali hapo, ukafanye upya. Fanya upya Bwana. Zile ahadi zako ni kweli na amina. Tunaomba zikadhihirika katika maisha yetu Bwana. Maana hata Ayubu mapigo yalipokuwa mengi, alisimama na akasema, najua mtetezi wangu yuko. Najua mtetezi wangu yuko, mtetezi wangu yuko hai. Bwana, tunakuamini wewe. Tunaomba tujenge imani yetu zaidi Bwana. Maana imani inatoka kwako. Tunyoshee mkono wako wa baraka Bwana, ukatusaidie Bwana. Vile ulivyokuwa na baba zetu wale wa Wayahudi, wana wa Israeli kutoka Misri, huku waacha Bwana, ulikuwa nao. Ee Bwana, naomba leo kimbilio letu ni wewe Bwana. Ukatusaidie Bwana. Ukaturehemu Bwana. Ukaturehemu Bwana. Sikia ombi letu Bwana. Maana unaposikia ombi letu Bwana, wewe unatenda. Maana wewe ni wa rehema. Umetuweka sisi mbele tangu pale mwanzo, ukajitoa kwa ajili yetu. Kwa hivyo damu hiyo ndio tunategemea leo Bwana. Tupe Roho wako akatufundishe.
Akatuongoze, akatulinde. Tupe hekima yako ya mbinguni Bwana. Jaza mifuko yetu Bwana, tukapate cha kutolea tunapokuja mbele zako. Ni asante maana ni wa milele. Ni asante maana wewe haushindwi. Ni asante maana hauna mpinzani. Tukuka Bwana, tukuka leo, tukuka milele. Katika jina kuu la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Pigeni.